Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia unaweza kusema Talent Media. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Hii imekuwa ni kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi ni kushukuru wewe ambaye tayari ushachagua kuwa mwanafamilia wa Talent Online TV, na sio vinginevyo ni kuhakikisha kwamba unakaa na sisi masaa 24 siku 7 za wiki. Lakini pia nikukumbushe Instagram kule tuna mtandao wetu wa kijamii pale Instagram ambao unaenda kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa tunaambiwa Simba Sport Club dhidi ya Gwambina kuna mambo ambayo yamejiri, lakini tunaambiwa kwamba Morrison nje. Inawezekana kweli? Sawa. Hebu ni kwamba Simba Sport Club inatarajia kushuka dimbani Jumamosi kuwakabili Gwambina FC majira ya saa 1 kamili jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na moja kati ya vitu ambavyo kama wadau lakini pia wachambuzi wa michezo hapa kutoka Talent Online TV tumegundua ni kwamba tumeona tusogeze moja kati ya kikosi ambacho kitamenyana dhidi ya Gwambina, lakini pia tutahitaji komenti yako wewe. Je, unaonaje juu ya kikosi ambacho tutakusogezea? Ni kweli kikianza hicho Simba taibuka kidedea kwa kuwafunga Gwambina? Tunafahamu katika mchezo uliopita aliweza kushinda dhidi ya Biashara United kwa kuwabamiza magoli 4-0. Sasa kuelekea mchezo huo, hiki ni kikosi cha Simba kinachoweza kuanza dhidi ya Gwambina FC. Ni kwamba namba 1 tumeona sisi kama Talent Online TV ataishikilia kama kawaida mlinda mlango Aishi Manula, lakini namba 2 atakuwepo Shomari Kapombe, lakini namba 3 atakuwepo Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala, lakini huku namba 4 pale akisimama Sultan Pascal Sergio Wawa, lakini Onyango Babu kama hivyo namba 5, huku Jonas Gerard Mkude namba 6, Luis Miquissone na Makonde Boy akisimama nafasi ya 7. Namba 8 Mzamiru Yasin, Chris Mugalu namba 9, huku Clatous Chama the MVP akisimama namba 10, lakini pale sasa 11 akimaliza pacha wake Rally Bwalya. Namba 1 tumeona atasimama Aishi Manula, Shomari Kapombe namba 2, Mohamed Hussein Tshabalala namba 3, huku Pascal Sergio Wawa namba 4, Onyango namba 5, Jonas Mkude namba 6, Luis Miquissone namba 7, Mzamiru Yasin namba 8, huku Chris Mugalu namba 9, Clatous Chama namba 10, 11 Rally Bwalya. Sasa je, wewe unaonaje kikosi hiki? Gwambina anaweza kufua dafu? Lakini nukuu ya kocha wa Biashara United baada ya kuchezea kipigo cha goli 4-0 alisema kwamba nukuu, anasema mimi nimefungwa goli 4, basi kuna timu zitakuja kufungwa goli 8 msimu huu. Bwana hatari. Hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Media. Hebu tuambie, je, wewe unaonaje kikosi hiki? Gwambina wataweza kufua dafu? Yetu macho tusubiri Jumamosi uwanja wa Benjamin Mkapa. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda kawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo huwa yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ili kupata taarifa zetu zote. Ni masaa 24 siku 7 za wiki. Instagram ni Talent Online TV, Twitter Talent Media. Asante na pia nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Chao.